Lakini napaswa tuelewane Mashavu, mbona hivyo?
Tuelewane. Tuelewane nini? Wewe ulinifungia ndani hapa kutwa nzima. Vipi kama jambo baya lingenikuta? Au ningekufa kabisa? We mbona ujali?
Mashavu, please. Nisamehe basi mke wangu.
Mimi naona nashindwa kabisa kuendelea kuwa na wewe.
Hapana Mashavu, usiseme hivyo. Mimi siwezi bila wewe. Alafu kuna muda tunatakiwa tudumishe mahusiano yetu mpenzi wangu. Mbona hivi?
Yaani ilipaswa huo muda huo kabla hatujafanya chochote. Yaani tulivyoonana tu, lakini wewe uliharakishia ndoa.
Mashavu, muda ulikuwa mchache na hata hivyo hatuharakisha. Tulikubaliana au kuitaka hii ndoa.
Mimi ninachotaka sasa hivi kuachika ni hilo.
Alafu
nirudi kwetu.
Ukagombe mlalo na mama zako kule. Hivi wewe Mashavu, ya kwako utajenga lini?
Nilitamani kuyajenga, lakini bila vita. Bila vita yako au bila vita ya mke wako ambaye anahisi mimi nimeyapokonya maisha yake.
Ngoja nikwambie kitu Mashavu. Mimi ndio niliamua kuwa na wewe. Au utakuwa na mimi? Utakuwa na mtu mwingine kabisa ambaye ana maisha tofauti na uliona kwangu. Mashavu, au utakuwa na tajiri? Ha? Utakuwa na mtu mwenye uwezo, si ndio?
Wewe unaonaje Awazi?
Unamaanisha mimi sifai?
Uende kumsindikiza mamako mkubwa?
Leo ndo nataka usaidizi.
Shenzi wewe.
Mama nini? Hebu tuwahi basi. Huu sio muda kukaa unazozana na Mwamini.
Huyu mshenzi ananiona kama mimi mke mwenzie sijui. Mbavu wewe.
Mtoto umleavyo. Dereva Kitunda.
Kitunda mwisho wa reli.
Kwani tusianze hospitali?
Wewe nawe, ugonjwa unaona ni hospitali au unaongea tu?
Hospitali hapana.
Umemsikia mwenyewe? Kasema tusimpeleke hospitali. Dereva, hebu ondoa gari, sitaki maswali mimi. Mtu mdodosi kama nini?
Ni kweli hutaki maswali. Maana hata majibu yake huna.